Sababu ya matendo makuu aliyonitendea. Huyu Mungu wa Lusia nitamwazimisha. Hata kama watanikataa, watanisonga, waache wanikatae. Lakini huyu Mungu wa Lusia amenitendea mambo ya ajabu. Amenitendea mambo magumu ambayo kwa akili yangu ilinyamaza. Akili yangu haikuweza. Akili yangu ilisimama. Nilikuwa sielewi nifanye nini. Msione niko huku mbele. Sio kwamba eti nimekuja tu nimesimama. Nimeyaona matendo makuu ya Mungu wa Lusia. Nimeuona ukuu wa Mungu wa Lusia. Nimeuona wema wake kwenye maisha yangu. Mimi nimeumwa muda mrefu. Nimeumwa miaka mingi huko nyuma. Sikuona msaada kwa mwanadamu. Sikuona msaada kwa madaktari. Sikuona msaada kwenye mahospitali. Wala kwa waganga hawakuweza. Ilishindikana kila nilipokuwa nimepita. Akili yangu ilisimama. Mimi nilikuwa mtu wa kufa, tena nilifia kwenye kochi. Sio kwamba ni hadithi, ni ukweli uliohalisia. Ni Mungu wa Lusia aliyefanya nisimame hapa. Ndio maana tunamng'ang'ania huyu Mungu. Wengine wanaona kama tumepotea. Hatujapotea, huyu Mungu ni mwaminifu. Tunaongea kitu tulichokiona kwa macho yetu, na kitu tulichokisikia ndicho tunachokiongea. Mimi nikawa nimekufa, ulikuwa mwaka 2006, 2016. Nilikuwa nikiumwa magonjwa mengi, hata mengine nilikuwa sijui. Saa ingine nilikuwa nikikaa nakuta nguvu zinaisha, hata kuongea siwezi. Huo usiku palikuwa na watumishi wengi pale nyumbani, walikaa wiki moja, lakini hawakuweza kunisaidia kwa wakati ule. Tunasifu na kuabudu, napiga makofi, ninaimba, lakini jinsi niliacha kupiga makofi sikujua, jinsi niliacha kuimba mimi sikujua. Nikawa nimenyamaza kimya. Wale wakanizunguka, kila wakinishika wakawa wananiambia, nikawa napoa. Wakinishika miguu nimepoa, mikono nimepoa, wananishika mwili nimepoa. Kwa hiyo ilikuwa imeshindikana. Wakabaki wananiangalia kama sanamu. Wakabaki wananiangalia, hawaelewi wafanye nini. Ndipo Mungu wa Lusia aliponirehemia, akanitoa kwenye mauti hiyo, akaifuta hiyo mauti, akaukomboa uhai wangu na kaburi. Mungu wa Lusia aliye mwaminifu. Ndio maana tunasema alikuwa wapi toka siku nyingi. Tusingeteseka na mateso tuliyokuwa tumepitia, tusingekuwa tumeteseka na vifungo ambavyo vilitufunga. Mungu wa Lusia ni mwaminifu. Ndipo Mungu wa Lusia, mimi sielewi ule usiku, wakaendelea kuniita, wakaendelea kuniita jina langu kwa muda mrefu. Wanasema tulihangaika bila msaada, hawakuona msaada wowote. Ashukuriwe Mungu wa Lusia ajuaye kuhurumia. Ashukuriwe Mungu wa Lusia, hata hivi ni kwa neema yake. Tunaimba hapa, huwa nawaza nasema hata mimi Janeta niko katikati ya kundi hili. Mungu wa Lusia ni mfanya maajabu. Mungu wa Lusia ni mtenda mambo makubwa. Ule usiku walipokuwa wamezidiwa hawaelewi wafanye nini, walipoendelea kuniita ndipo nikaitika. Wanasema ulikuwa wapi Janeta, umeona nini ulikokuwa? Nikasema sijaona kitu. Hujaona kitu ulikokuwa? Nikasema sijaona kitu. Unapenda kuulea watoto wako? Nikawaambia ndio. Ndipo pale wakawa yani wamefurahi, wakalala, walijichanganya, walikuwepo wanaume na wanawake, vijana wa kike na wa kiume, wote walichanganyikiwa, walikuwa wamejichanganya, walilala pale sebuleni wote, wakasahau hata ambako wanalalaga wa kiume na wa kike, wote wakajichanganya, maana walichanganyikiwa, kilikuwa kituko. Jamani, nataka kuambia hivi wanaelikimo, kulala kuamka ni kifo. Tumshike huyu Mungu wa Lusia, tumshike huyu Mungu wa Lusia anayejua kuhurumia mtu. Akikuhurumia anakuhurumia, akikurehemia anakurehemia. Alinikumbuka Mungu wa Lusia. Ndio maana tuna ujasiri, hawa wanaotubeza tunasema hatuwaelewi nyie mlikotokea. Tunamjua Mungu wa Lusia kwa sababu ametutendea. Tunamwadhimisha huyu Mungu wa Lusia kwa sababu tumeona matendo Leo hii? Sijui ningeitwa nani, sijui ingekuwaje hata kwa watoto wangu. Ashukuriwe Mungu wa Lusia.
Amen.
Tutamwabudu huyu Mungu wa Lusia, hatutanyamaza, hatutanyamaza.
Amen. Amen. Amen.
Hata kama watasema tumechanganyikiwa, sisi tumechanganyikiwa kwa ajili ya Mungu wa Lusia. Tuko vizuri sisi, hatujachanganyikiwa, tumechanganyikiwa kwa ajili ya Mungu wa Lusia. Tutamwadhimisha tu huyu Mungu wa Lusia. Mbona wao walishindwa? Madaktari walishindwa na elimu zao, wanasema mtumishi wa Mungu Lusia hajasoma, mtumishi wa Mungu Lusia hajasoma, hajaenda shule. Sawa, hajaenda shule, lakini elimu alionayo hakuna elimu nyingine zaidi ya Mungu wa Lusia. Hatujaona elimu iliyo katikati ya mtumishi wa Mungu Lusia. Tutamwadhimisha Mungu wa Lusia, tutamshika Mungu wa Lusia, hatutamwacha, maana Mungu wa Lusia ni Ebeneza kwetu. Mungu wa Lusia ni msaada. Mungu wa Lusia ni baba yetu. Ni nani angetutoa huko? Ni nani angetuleta huku? Ni nani angetufutia hizi aibu? Nilikuwa natia huruma, nilikuwa nalia nilipokuwa nimelala, mpaka wengine wakasubutu kutamka maneno magumu, wakasema hata mwaka huu hatamaliza, wengine wakasema atakufa, wengine wakasema huyu hata kama yuko hivi hatapona. Ashukuriwe Mungu wa Lusia, ashukuriwe Mungu wa Lusia. Tutamwadhimisha, tutamuinua Mungu wa Lusia, tutamtukuza, asiyelala asiyesinzia kwa ajili yetu.
Amen. Amen.
Ndio maana tuko mahali hapa wanaelikimu Mungu mwenye nguvu. Tusimwache Mungu wa Lusia, tusirudi nyuma, tusonge mbele, hata kama watatubeza na kutudharau. Tumeshayaona matendo makuu aliyotutendea, tumeshaona ukuu wa Mungu wa Lusia, tumeshaona kwa macho yetu na kwa masikio yetu tumesikia. Ni nani angetuhurumia wanaelikimu? Nani angetupenda? Ametubebea mizigo ambayo ilishindikana. Ametubebea mizigo ambayo wanadamu walishindwa kututua. Amezimeza mauti huyu mwanaume. Amekomboa uhai wetu na kaburi. Huyu Mungu tutamfananisha na nini? Tutamlinganisha na nini huyu mwanaume wa msalaba? Huyu Mungu ni Mungu mwenye nguvu za nyeti. Tutamtukuza, ni moto ulao. Amefuta aibu za wengi wanaelikimu. Mungu wa Elikimu, tutamtukuza huyu mwanaume, tutamsifu huyu Mungu wa Lusia. Usiku na mchana tutasema wewe ni Mungu, tutasema wewe ni Mungu. Hakika hakuna Mungu aliye kama Mungu wa Lusia, maana tumemuona Mungu wa Lusia aliyemtokea Lusia, ametenda mambo ya ajabu ya kutisha maishani mwetu. Hata kama watatubeza, watatudharau na kutudhihaki, tutashika pindo la Mungu wa Lusia. Mbona hata Kristo walimkataa, Kristo walimbeza. Mungu aliyemtokea Lusia tutamwadhimisha, tutainama na kuinuka, tutasema unastahili mwana kondoo. Tutainama na kuinuka, tunasema unastahili wewe peke yako. Ni nani angetutoa kwenye mafurushi huko, kwenye majalala ambako walitaka wengine tubaki huko? Umetukumbuka Mungu wa Lusia, umetuhurumia. Ni nani angetuhurumia sisi wanaelikimu? Tumeonekana ni wajinga, lakini kwa Mungu wa Lusia hatujapotea. Ametuhurumia huyu mwanaume, ndio maana tunaonekana ni wajinga, kwa sababu tumeona vituko vyake alivyotufanyia. Maana tulikuwa huko duniani hatukuona chochote, hatukuona msaada, hatukuona msaada hata siku moja. Ametusaidia, ametukirimia huyu mwanaume wa msalaba, ametusaidia, ametufanya hivi tulivyo, ametupenda huyu mwanaume, ndio maana tumeng'ang'ana. Hatutamwacha huyu mwanaume, hatutamwacha. Ni nani angetufufua huko tulikokuwa tumekufa? Mbona ni wengi ambao tumeumwa pamoja hata leo.
Lusia, tutakuazimisha, tutakuazimisha matendo yako ya ajabu. Matendo yako ni makuu mno maishani mwetu, maana kila ulipopita ulitenda.